Ni vipi mambo wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri sana kwenye shughuli yoyote ambayo kwa muda huu nyie mtakuwa mnaifanya. Kama mnavyofahamu, moja kati ya vitu ambavyo mie hupendelea zaidi ni kuhakikisha tu nawapa yale ya motomoto kutoka vipande mbalimbali. Kama mnavyojua, moja kati ya kitu ambacho leo kwa social media kina trendi sana ni povu la kwake Dr. Kumbuka. Anakwambia Dr. Kumbuka alikuwa na raha sana wakati akipokea kadi ya mwaliko wa kuhudhuria sherehe ya uchumba ya kwake mrembo Kajala na Harmonize. Na of course alishare mpaka video akizungumzia kadi akituuliza, je, tuna mwaliko? Na ukiacha hivyo pia alitangaza mwenyewe kwa mdomo wake rasmi kwamba yeye ndo atakuwa MC wa hiyo shughuli, lakini ghafla ghafla tu binivu hatukuweza kumuona kwenye shughuli na MC akawa ni Garabi. Garo what? Garabi. Sasa baada ya hilo jambo kutokea, mambo yakageuka rangi, alafu kwenye mitandao ya kijamii zikaanza kusikika stori kwamba kilichofanya Dr. Kumbuka licha ya kupokea mwaliko asihudhurie kwenye shughuli ya Kajala na Harmonize ni kwa sababu tu alinyimwa shavu la kuwa MC wa hiyo shughuli, so akapaniki hivi na akashindwa kufika hapo. Sasa baada ya hilo jambo kutokea, Dr. Kumbuka alijitokeza hadharani na akaeleza kwamba alikuwa kwenye shughuli nyingine na hiyo ndo sababu iliyomfanya asihudhurie, lakini pia watu wakaendelea kukomalia kuhusiana na hilo swala, wakidai wala hata sio watu bali tu ni vile alinyimwa UMC. Sasa baada ya hilo jambo kutokea, imebidi sasa afanye official exclusive interview ambayo amefunguka mazito sana. Cha kwanza akidai kwamba Harmonize kama Harmonize hana uwezo wa kumlipa yeye awe MC, na of course yeye ni mtu fulani hivi asiyeweza kukubali kutumika. So hapo design fulani kama anatupa dongo kwa MC Garabi akidai yeye amekubali kutumika kwenye kiki za Harmonize na Kajala. Jambo hili limepelekea stori mingi sana kwa social media na watu wengi wanadai kilichomfanya akapaniki kiasi hiki Dr. Kumbuka ni kwa sababu tu kanyimwa UMC, na light kama mambo yangekwenda vile alivyotaka basi angeendelea kuisifia sana hii couple, cause hata mwanzo alikuwa ni team Harmonize, team Konde Gang forever, damdam kabisa yule. Alafu baadaye ghafla ghafla tu akahama timu na akafanya exclusive interview akidai yeye sio chawa wa Harmonize na nini na nini. Aliandika vitu vingi sana kumhusu Harmonize, lakini baadaye pia wakati Harmonize anarejea kwa Kajala akaonekana kuwa very close na Harmonize. So maybe kuna vitu ambavyo wanapishana yeye na Harmonize na ndio inakuwa sababu anajitenga na Harmonize, lakini kiufupi ni mtu ambaye anaonekana kumkubali Harmonize japokuwa kimya kimya. Imetokea hivyo mara nyingi sana kwake Dr. Kumbuka, anapoona maslahi hamna anajikata. Lakini pia Harmonize design fulani kama machawa wengi wanamkimbia wakidai kwamba ni mtu ambaye anawatumia tu, lakini kwenye kuwapa mambo mambo kuwajali hafanyi hivyo. Of course kama mmefuatilia vizuri, juzi kati pia H Baba amefanya exclusive interview, na kwenye exclusive interview ameweka wazi kabisa kilichomgombanisha yeye na Harmonize ni baada ya kunyimwa ada ya watoto, japokuwa watu wengi walilisharadia hilo swala na kumwambia mtu mzima anawezaje kuomba ada kwa mwanaume mwenzie na kwa nini asitafute za kwake instead ya kwenda kumuomba Harmonize. Of course mambo ni mengi sana. Harmonize anapigwa vita mengi mno kila kona, na especially baada ya kuchagua kurudi kwa Kajala, vita imekuwa nene. Naona upande wa pili pia Juma Lokole anajitahidi kuwa karibu sana na Paula, na watu wengi wamekuwa wakimpa za hapa na pale kwa kudai kwamba anataka kumtumia Paula kuzijua zile ambazo zinaendelea kwa Harmonize na Kajala. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea, lakini pia tofauti na Dr. Kumbuka kuzungumzia masuala ya kukataa UMC wa Harmonize kwa sababu ulikuwa ni wa kutumika. Pia amefunguka kuhusiana na mahusiano ya Simba, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ama Zuhura Othman, mtoto wa Mzee Kopa. Sasa kuhusiana na hilo anadai ni kweli toka Zuchu amekuwa na Diamond Platnumz bana, amekuwa mtamu, amekuwa mcharo na amekuwa na mvuto tofauti na mwanzo alivyokuwa singo singo. Alikuwa sio mzuri, alikuwa na mabaka rangi mbili mbili na alikuwa havutii kabisa, lakini kwa sababu anapata matunzo kutoka kwa Bwana Simba, Zuchu amenoga kinomanoma kwa hivi sasa. Ukiacha kunoga, pia Zuchu bana hata apigwe matukio vipi, hataki kuachia ngazi kwa Simba kwa sababu ananufaika sana kipande hiko. Sasa sijui kama ni ya kweli haya anayoyasema Dr. Kumbuka ama la, lakini wewe unao uhuru wa kunipa maoni yako kwenye haya kupitia hapo chini kwenye box la maoni, na mie kwa uhakika kabisa nakwambia tu sito hesitate kuyapitia yale ambayo wewe utaniambia mimi. Lakini pia watu wengi wameshindwa kuelewa kwa nini Dr. Kumbuka amepaniki kinomanoma baada ya kila kitu ambacho kimetokea baina yake yeye na Harmonize na vitu vingi vingi sana ambavyo vinaendelea. Kila mtu anaongea la kwake kwa social media, wengine wakimwambia Dr. Kumbuka amepaniki kwa sababu ya kunyimwa UMC na ndio maana yote yanamtoka, na kama angeupata basi stori zingekuwa nyinginezo. Wewe una yapi ya kufunguka kwenye haya? Yaandike hapo chini kwenye box la maoni, na mie kwa uhakika nakwambia kabisa sito hesitate kupita hapo niweze kuyasikia yale ambayo wewe utakuwa unayo kwenye mind. Lakini pia nakukumbusha kwa kutumia fursa ambayo umenipatia kukusihi na kukukumbusha, tafadhali sana endelea kubaki na sisi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu kabisa kwa uwazi ukinifanyia hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau, licha kukutana wakati huu, tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine na tena na tena na tena, kwa sababu kila mara nitarejea kuhakikisha na kuletea zile zote kutoka vipande vyote. Hivyo stay right there kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe unatumiwa notification kila tunapoleta habari mpya. Kwa sasa sina la zaidi zaidi ya kukuaga kwa kusema bye bye.